Hali ilivyo hapo ni makao makuu ya klabu ya Young Africans na mashabiki wanachama wengi kweli kweli ambao wamekuja kujipatia jezi mpya zilizozinduliwa jana kwa ajili ya mashindano ya Champions League barani Afrika. Kama unavyoona mashabiki wengi kweli kweli, wamesema wamevamia jezi na wapo kwenye msongo kuhakikisha wanapata jezi. Foleni ni kubwa kweli kweli kama unavyoona, mashabiki ambao wamejitokeza hapa kama unavyoona wingi mkubwa, na utaratibu ni wa kupanga foleni kuhakikisha kila aliyekuja anapata jezi, kila anayekuja anapata jezi, jezi ambazo zitakuwa zinatumika kwa ajili ya mashindano ya Champions League ya shirikisho barani Afrika. Yuko na mzee, inakuwaje mzee wangu?
Amechelewa sana ndugu yangu.
Au vipi?
Nisamehe.
Poa. Kama unavyoona utaratibu ni mkubwa sana. Kama unavyoona utaratibu ni mkubwa, wanapanga foleni. Tuko na mzee. Mzee, salamu alaykum. Kwema? Naona umeshajipatia jezi ya Yanga bwana. Nataka tuambie tofauti wa jezi hii na jezi nyingine ni nini? Hamna tofauti. Okay, sawa. Kama unavyoona shabiki wamejipanga mstari kwa ustadi kuhakikisha kwamba wanapata kile ambacho kilichokuwa bora hapa kwenye klabu makao makuu ya Young Africans. Kama unavyoona foleni ni kubwa kweli kweli. Ni jezi ambazo zilizinduliwa jana kwenye ukumbi wa Serena kwa ajili ya mashindano ya Champions League ya mashindano ya shirikisho barani Afrika ambayo anakwenda kutimua vumbi hivi karibuni. Kama unavyoona mashabiki wengi kweli kweli, unaona ni wengi, kila mmoja akiwa ana jezi yake ameshajipatia. Mashabiki kama unavyoona, jezi nyingine amezishika, jezi unavyoona mlolongo ni mrefu kweli kweli. Procedure ni ndefu, lakini kama unavyoona shabiki nao bado taratibu ni ule ule unaotumika wa kupanga foleni. Mashabiki wengi kweli kweli kama unavyoona.